Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Hatuanzi upya sisi.
Afu angalia hiyo nani? Yes.
Na ndio ninotumia mimi tofauti na hii.
Eti choko choko choko. Hapo tayari tembea.
Twende.
Tunaenda eh? Bana MZARAMU inakuwaje?
Safi, mambo.
Kama kawaida Jumapili ni siku ambayo wana Simba wengi sana wanaisubiria kwa hamu sana. Unaizungumziaje siku ya Jumapili kwanza wewe kama MZARAMU?
Siku ni kubwa sana na hata watu wote wanatamani ifike haraka, maana tunakaa tunaona inachelewa. Yaani Jumapili tunaiona kama mwezi sasa hivi. Ndio maana unatuona mitaani tupo kwa ajili ya kuhamasisha ili ile shamla shamla yetu ya Jumapili Lupaso pale itapike na itatapika kweli kweli. Unajua klabu sasa hivi inayofanya vizuri kimataifa ni Simba peke yake, hakuna klabu nyingine yoyote. Umeona? Lazima tuhamasishe ili mradi watu wajae. Ina maana sisi tunasema tunawaongezea tu diklopa kidogo, lakini wao wenyewe nia na sababu ya kuja wanayo, wanahitaji kuja. Kwa kuwa mechi ya usiku tunawapushi kidogo, mtu asijisahau akalala. Kwa hiyo tunaenda kucheza mechi yetu dhidi ya Orlando siku hiyo Jumapili.
Orlando jana wamepata suluhu wakiwa nyumbani. Unadhani baada ya kusuruhu jana itakuwa ni mteremko kwa Simba?
Kwa mechi za nyumbani kwao huwezi kuzisema kwa sababu hata sisi juzi tumepata suluhu. Kwa hiyo ina maana ile bato ya upambanaji au mkubwa, kwa sababu yeye pamoja akapata suluhu, pia ukaona mchezaji wao mmoja ametaka kufia uwanjani, amezimia. Kwa hiyo ina maana ipo possibility 90% kumkosa beki wao ambaye wa kikosi cha kwanza. Sasa hapa navuta taswira Simba tukacheze fainali, kwa sababu kama una beki mzuri mfano kama Simba Inonga unamkosa siku hiyo kidogo unakuwa na unasononeka. Yule mwingine hana mechi fitness inakuwaje? Umeona? Kwa hiyo wale kumkosa huyo beki wao ambayo tegemezi, namuona taswira ya Bernard Morrison, na pale kwa kuwa VAR ipo kwenda kuingia na mtu kwenye 18 na kupata tuta. Kwa hiyo ndugu zetu wale wanaosema Simba ashindi mpaka penati, siku hiyo wawe makini mechi yao, kwa sababu na kile kinachosema kweli kipo, watashangaa ambayo Simba anapata tuta tatu. Na uwezo huo wa wachezaji wetu wao tunao, kwa sababu asilimia ya wing zetu zote na hata ndani ukisema pale wana uwezo wa kunyonga baskeli kuingia 18 kwa nguvu. Yaani kubeki mmoja akikaa naye mita moja, sisi kwa winga zetu zile ukimwangalia Sako, kija ukimwangalia Morrison, hiyo yeye kama kuamka asubuhi na kunywa chai. Yaani kuingia ndani ya 18 ni lazima. Sasa wewe beki, hii hali yako umwache afunge, kasha kuweka nyuma yako au umpe tuta. Kwa hiyo mituta itakuwa mingi sana kwa uwezo wa wachezaji wetu.
Mfungaji wa goli la kwanza katika mechi dhidi ya Glenda Malin, namzungumzia Kanouté, atakosekana katika mchezo huo. Na Onyango, unadhani kuna urahisi wa Simba kutoboa?
Kwa Onyango tunajua yupo Wawa anaweza kuvaa viatu vya Onyango. Kanouté pia ana umuhimu wake. Kanouté ni mchezaji mzuri, tumeathirika kidogo, lakini pia wapo wanaoweza kuziba ile nafasi. Kwa wachezaji wa Simba, Simba tuna viungo wengi sana. Alafu kwanza tunaanza na nyumbani ambayo Kanouté inamkosa tukiwa nyumbani, lakini tukienda ugenini Kanouté yupo. Kwa hiyo hapa nyumbani sie tunajua jinsi gani nani atavaa viatu vya Kanouté. Kwa hiyo siku hiyo wajiandae, kwa sababu pumzi ya moto itawaemea sana, kwa sababu Simba tunajua kabisa tukivuka kwenye hatua hii, tunapokwenda kule tunakutana na Mpapai. Tunaamini hilo, kwa sababu tunapokwenda kule tutamkuta kwamba Al Ahli Tripoli au yule mwenziwe. Ina maana Al Ahli Tripoli kaingia pale kama kinara yeye, yule mwenziwe kaingia kama nani, underdog. Tuna hakika kabisa Al Ahli Tripoli kama biashara alimpiga tatu, sisi tunaweza tukaja kumpiga 8 hapa tukashangaza ulimwengu, tukashangaza kwa sababu biashara anampiga kwa Mkapa Al Ahli Tripoli 3, alishindwa tu kusafiri kwenda kuimaliza mechi kule. Sasa sisi na umati uliojaa na pressure ya wachezaji, ujue wachezaji wa Simba sasa hivi kwenye mechi za kimataifa wanataka sifa. Yaani wanataka sifa, kila mtu anataka kuonekana. Ndio maana unaona kama Bernard Morrison ile mechi kipindi cha kwanza chote kama alitukosea, ile anaingia mpaka impossible angle nyingine anataka nifunge mie mwenyewe, sio kupiga sambusa nje watu wafunge. Ile alizifanya, lakini mwisho wa siku akaja kufanya vitu tulivyoingia kipindi cha pili ulimuona aliingia ile akapiga nje, Watu wakala. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji ana sifa ya kutaka kuonyesha nini tunawafanya wale watu.
Mashabiki wa upande wa pili wameanza kununua jezi za Orlando. Wanasema wao sasa hivi watahamia, yani Jumapili watakuwa wanaishabikia Orlando. Kwanza unawazungumziaje hao mashabiki mseto?
Si tunajua mtu yeyote aliyokuwa na mafanikio alafu mwenzako unakaa unamwangalia nyumbani kwake anakula kisamvu, ina maana hawezi kukupenda wewe uliokula nyama. Ina maana kwenye msafara wa mamba siku zote hadi miguluguja utaikuta. Kwa hiyo tunawaambia kabisa miguluguja wafanye wanavyofanya, lakini kilio kitabaki vile vile. Kilio kitabaki vile vile. Wakija uwanjani, wakiondoka wanawaacha wale wanaenda peke yao na wao wanaunga peke yao tena na majonzi yao. Kwa hiyo tunajua fika wao wamekaa wamekipamba kikosi cha Orlando na nini nini, lakini tunawakumbusha tu hapa sisi kila mtu lazima tumchimbie kaburi lake. Kama alikufa Al Ahly, wao walikuja wamevaa kanzu zao. Alikufa hapa Al Ahly, lakini acha hiyo, alikufa AC Vita. AC Vita wakati huo, AC Vita ya moto, sio AC Vita hii. AC Vita ile ya 2018 19 ilikuwa vizuri, maana ilikuwa hawa unaoona wamewachukua kwa ajili wameiona ile AC Vita ile iliyotupiga tano wazuri, ndo wamewavuta. Lakini walivyokuja hapa tuliwapa pumzi ya moto, walichezea 2-0 hapa, lakini bado tukaamua kukafini kabisa. Awamu nyingine hiyo iliyopita kule kwao tulimpiga moja, akaja hapa tukampiga 4. Kwa hiyo tukaonyesha jinsi gani hadi kikosi chote cha AC Vita kilifumuka, lakini sio mwingine, huyu ni mnyama. Na mnyama wapi? Kwa Mkapa. Anapokuja anapigwa inatimuka. Almereki uliona alitimuka, alitimua mpaka kocha wake.
Amini macho yao. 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 Amini macho yao.